Please.
Ni katika kijiji hiki cha Ebuchelesi, eneo bunge la Mumias Mashariki, kwenye kaunti ya Kakamega, ambapo hazijapita siku 3 baada ya familia hii kuwa na sherehe ya mwanao msichana aye pingu za maisha ziliwezesha wageni wake kusafiri tokea kaunti ya Elgeyo Marakwet kufika hapa kwenye gatuzi la Kakamega, angaa kuwa na matagusano na jamaa yake Brenda Masakhwe wasijue kilichokuwa kimewakodolea macho barabarani. Kulingana na Javan Masakhwengo na Mary Masakhwe, baba na mama msichana mtawalia, ni kwamba bado inaonekana kana kwamba ni ndoto kwao. Hawaelewi haswa kipi kilijiri ndiposa wageni wao watano wakaangamia pamoja na mwanao baada ya garamu ya kufana.
Jumamosi, msichana wangu anaitwa Brenda alikuja kanieleza ako na wageni wake kutoka Marakwet wanakuja. Nikasema ni sawa, nika prepare hali ya ugeni, tukatekea wageni kukuja. Nilikuwa nafikiria wageni watafika hapa karibu saa 4, lakini kwa safari ya mbali ilibidi wageni wafike hapa kama saa 8. Vile walifika hapa saa 8, walipata kama tuko tayari. Wageni wakaketi, tukaanza kuzungumza, wakaniuliza maswali kuhusu msichana wangu, wakasema waliiba msichana wangu, ndio sasa wamekuja tujadiliane nao. Nikawasema yote yenye mnasema ni sawa. Sasa mko kama mmechukua iko kama mto, lakini sasa tunataka tuwe kama tunataka tukate miti tuweke hapo. Mmefanya vizuri kukuja.
Mimi naitwa Mary Masakhwe. Ilikuwa siku ya Jumamosi, msichana wangu alifika hapa Friday jioni. Alafu msichana wangu alifika Friday nini jioni. Alafu tukakaa na yeye asubuhi, akaniambia wageni, naenda kungojea wageni huko Shanda. Akawakuta, akakuja hapa nao, tukasherehekea. Walifika hapa kitu saa 8, lakini walikuta kama nimepika kila kitu, ilikuwa tayari. Sasa vile waliingia ni kazi ilikuwa tu kubeba kuweka kwa meza. Tukawakaribisha, tukashinda nao vizuri, tukafurahia. Msichana wangu anakuanga msichana mzuri, hata umwambie mbaya ni kucheka tu.
Hiyo aidha inasema ilipokea habari ya kuangamia kwa watano hao kwa mshangao mkubwa, kwani hawakutarajia huo mkasa baada ya kuwa na siku ya kufana siku ya Jumamosi na wake zao, familia ikitaja kifo cha mwanao Brenda, mtoto wa tatu katika boma hilo, kama pigo na pengo kubwa ambayo mwanao ameliacha katika jamii, kwani yeye ndiye alikuwa tegemeo.
Msichana akasema huko kwetu Marakwet msichana hapaki nyuma. Vile tumekuja hivi, tumekuja kuchukua msichana. Sasa mtu amekuja kuchukua msichana wake, unaweza katalia kweli? Nikasema sasa gari yenye ilikuwa imepepa msichana wangu Toolbox ikawa nyuma. Vile sasa walikuwa nakutana kuongea kwa simu, wana pilot wa saluni anauliza swali, mko wapi? Na wa Toolbox anasema tuko nyuma. Sasa information ya kupata hiyo report tulipata Jumapili karibu saa 3. Wageni wenye wametoka hapa hawakufika salama, lakini wamepelekwa hospitali. Sasa by Jumapili saa 3 nilikuwa nimefaa niende kanisani, ikabidi nirudi nichukue pesa niende paka mahali hiyo miili ilikuwa imelazwa, almost flying over what, kuna hapo moja wanaita Hope of what, hapo ndio tuliingia, tulikuwa watu wawili, tukaingia hapo wakafanya postmortem. Mikakati yenye iko hapo, labda alikuwa na ananiletea yako tuve. Sasa ni I have missed to get that tuve, labda alikuwa ananiletea shati, longi na kadhalika. Wale vile walikuwa wamekuja hapo wamechukua msichana wangu, sasa ni wao watasika huko Kabarak.
Huko. Sasa hapa tuna missing ya vitu yenye hata gari yenyewe sina ya kufika huko Marakwet huko.
Msichana wangu anakuanga msichana mzuri, hata umwambie mbaya ni kucheka tu. Sasa vile walienda, tukawaambia tu kwa heri, watembee vizuri. Kwenda tunasikia Sunday karibu saa 3 watu wamepata ajali. Mi nikafikiria tu wamepata ajali, pengine wameumiako tu wako hospitali. Hiyo simu yenye ilikuja walisema wameumia na wako tu kwa hospitali mbalimbali, hawako kwa hospitali moja. Mi nikafikiria tu watawatibu wapone. Simu ingine ikakuja wakasema Brenda amepata ajali lakini amenyamaza tu, haongei, lakini atapona. Nikafikiria tu ni mchezo, kumbe huyu vile alikuwa anasema amenyamaza, alikuwa ameenda. Brenda alikuwa msichana wangu mzuri, alikuwa mtu wa kazi, alikuwa ananitumia kila kitu. Brenda aliniambia usiende kwa boma ya mtu ati unaenda kuomba kitu, badala ya kuomba kitu nipigie tu simu nikutumie ununue. Hakika nimepoteza. Nataka tu serikali isaidie hao watu wenye wamepata msiba wote. Ajili najua hata hao wamepata ni watu wa boma moja. Sasa hata kwa saa hii hawana chochote. Nataka tu serikali iwasaidie.
Aidha, wanafamilia hao wakiongozwa na Janet Ngonga, Peter Ngochi wamesikitikia ongezeko la visa vya ajali katika barabara hiyo, wakiitaka serikali kufanya hima angaa kuweka vidhibiti mwendo na matuta kwenye barabara hiyo, angaa kupunguza visa vya vifo ambavyo vimekuwa vikitokea kila ujao, wakiitaka familia hiyo kutimiza ahadi waliokuwa nayo kabla ya maafa hayo kutokea.
Kuhusu usalama barabarani, tunataka serikali itengeneze barabara vizuri, iweke bumps ili gari ikifika mahali iende hapo polepole, kuna bumps, iende polepole.
Mimi kama family member ninaomba serikali kama wanaweza increase matuta kwa njia, pumps wa increase katika ile njia, kwa sababu ajali zimekuwa nyingi sana katika ile barabara.
Oh, hapo tulikuwa tumezungumzia tu mambo mengi na ilikuwa ya mzuri na hao wa familia yetu na wale wageni wa kutoka huko Elgeyo Marakwet, na hata nao walikuwa na furaha sana. Vile tumepoteza binti yetu, na tunaomba hiyo familia ya Elgeyo Marakwet watufanyie tu vile tulikuwa tumeagizana, na hapo tutakubaliana nao.
Brenda hata ndio amenijengea hii nyumba. Nimepoteza, sina mengi. Aliniambia tu naenda, nitarudi Disemba. Na nikirudi Disemba nitawaletea manguo za Krismasi. Nikasema ni asante. Wacha Krismasi ifike, utatuletea manguo ya Krismasi na watoto wake hapa.
James Shitemi, kaunti ya Kakamega.